Yes, ule ugonjwa ulioniacha nao mi bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina. Hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, mepima majibu hakuna, hata ngoma sina, presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ndo ulikuwa wangu mzima, na unagiza ungeniacha hata na mshumaa aliyoyoyo oh, nakumisi oh, tena tutaonana hata Mungu akipanga leo nikufe kesho, tutaonana tena.
Yes, Alikiba, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, kwa mara nyingine tena this time tunakutana na GQTVONLINE. Hii ni mara ya pili of course. By the way, kuna watu wengi walikuwa wanataka kufahamu vitu vingi kutoka kwako. Tumepata kuona hivi karibuni kuna matukio mengi ambayo yametokea na umefanya vitu vikubwa. By the way, baada ya kuonekana mshiriki wa Bongo Sasa Kigoma ni mara ya kwanza kwa kuwa kuonesha kipaji na kutumia fursa ile ambayo hivi sasa unaonekana kuendelea kufanya vizuri. So by the way, jana usiku wa jana tulipata kuona kwenye mkesha wa siku ya Mapinduzi Alikiba amekupakia kwenye stage mzee. Hii inakuwaje? Connection ilikuwaje? Au baada ya zile video zinazosambaa kwenye mitandao kumfikia Alikiba ndo Alikiba ameamua kukupandisha kwenye stage, hii inakuwaje? Hebu tuweke wazi.
Bwana, mmemwona Alikiba? Piga kelele! Bwana, Zanzibar mko vizuri sana isee. Yes, mnajua mimi na enjoy nikija Zanzibar, si ndio? Yaani hapa kama nyumbani yani, yaani hapa hamna shida yani.
Kusema jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na jambo la pili pia asante sana Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye ni mkubwa sana kwa hapa Afrika yetu, sio Tanzania tu, ni Afrika nzima. Naweza kutaja kwenye wasanii 10, Alikiba hawezi kumkosa. Naweza kusema asante sana Alikiba. Na pia kupanda juu ya stage, mimi ni msanii, nilipanda mara ya kwanza kutambulisha kurelease kwa ngoma yangu ambayo nilofanya na Bi Khadija Kopa. Nimerelease kama wajue kwamba mie bado nipo, kwamba sijakaa tu kama ndo nimetoka Bongo Star Search kwamba nimelelemaa tu kwamba ndo tushamjua. Hapana, nimejipanga na nina ngoma nyingi sana ambayo kwanza hiyo nataka niachie. Nimefanya na star mkubwa sana ambaye Bi Khadija Kopa. Na pia naweza kusema pia asante sana Alikiba kwa kuni release kidogo tu kwa nyumbani Zanzibar, kwa sababu nyumbani wananijua kwa wananiita Kiba Zanzibar, Kiba Zanzibar. Na nashukuru sana Alikiba kwa kunipandisha na nimeenjoy sana, yani nimeenjoy kupitiliza mpaka nafikia stage najishangaa, naishiwa nguvu mdogo wako mpaka mmedondoka, najishangaa akili hazipo. Naweza kusema asante sana kwa kunijali na kwa kunithamini mdogo wako, na Mwenyezi Mungu akujalie.
Hebu wako au connection, kipi ambacho kilichosababisha mpaka wewe kukutana na Alikiba?
Bidii yangu. Hakuna kitu kizuri mtu kama ukiwa na bidii na Mwenyezi Mungu ukimweka mbele, yani kile kitu ambacho unachokifanya Mwenyezi Mungu anakuongoza.
Kwa mara ya kwanza ndo Alikiba huyu hapa amekuita kwenye stage. Kitu gani ambacho ulichomwambia juu yako wewe?
Yani nimefurahi sana kuona vile mpaka kunipandisha mdogo wake na kunitambulisha. Nimefurahi sana. Alhamdulillah.
Kwa wewe tutarajie kitu chochote labda kusainiwa kwenye lebo ya King Music?
Naweza kusema kiufupi, na pia nina ndoto ya kuingia King Music. Na ndoto kubwa sana. Na pia kuhusu mambo ya lebo mimi sitaweza kuyaongea kwa sababu ni vitu ambavyo wenyewe wameweka ni siri. Sasa endapo nitapoongea vitu kama vile pale, alafu isitoshe sio ni vyote ambavyo ninavyovijua kuhusu vitu vya hali hata mambo ya lebo. Mimi nahisi kubwa dua ziwe nyingi mdogo wenu nifikie lengo ambalo nilolihitaji.
Tumepata kuona kuna cover inayosambaa kwenye mitandao, na by the way wimbo huo tumeuona tayari umeurelease juzi kwenye mkesha wa Mapinduzi. Umemshirikisha Khadija Kopa. Hii connection ilikuwaje?
Connection kusema ukweli, Bi Khadija ni kama mama yangu.
Studio gani ilihusika kutengeneza hii ngoma?
Ni Mandevu Records. Na pia naweza kusema Bi Khadija Kopa ni mamangu.
Ambaye ni mtu wangu sana karibu, afu naishi naye sana huko Zanzibar, kija tunaonana, yani kama kanilea, ni mzazi, naweza kusema ni mzazi kwa sababu kanilea lea, nimepata baraka zake. Nahisi ngoma ambayo nilofanya naye, yule ni mtu mkubwa na management yake, ana sponsor na watu wakubwa sana ambao wanamsimamia. Mimi nimemfuata yeye kama yeye kwanza, kwa sababu nimefanya kitu ambacho sitategemea mimi mwenyewe kama atakubali na kunipokea na kuingiza ile sauti, kama kakubali kama ngoma yeye mwenyewe kwa kuingiza sauti. Ila nimefurahi sana mama yangu kwa kunisaidia mwanao. Nimeenjoy na natumaini soon tu tutairelease. Kwanza tutaanza kwanza nyumbani kuiachia ni Zanzibar, afu tutakuja kumaliza Dar es Salaam.
Kuna baadhi ya interview nyingi na comment za watu wengi wana comment juu yako wewe kile unachokifanya juu ya kukopi na kupesti nyimbo za Alikiba, na watu wengi wamesema kwamba sio tu kukopi nyimbo, mpaka staili, mwili, muonekano ni Alikiba. Una neno gani la kuambia watu kama hawa? Na kuna baadhi ya watu wengine pia wanakataa wakisema kwamba hauna kipaji, maneno mengi ambayo yanaongelewa. Neno moja kwanza kwa mashabiki zako ambao wanakufananisha hivyo, umefanana na Alikiba, na neno moja pia kwa wale watu ambao wasiopenda hiki unachokifanya.
Neno kubwa kwa mashabiki ambao wanasema nimefanana na Ali. Kwanza jambo la kwanza nimefurahi sana kwa sababu kufananishwa na msanii mkubwa wa kimataifa Tanzania yetu. Ni msanii mkubwa, alafu sio yani naweza kusema asanteni sana. Alafu na la pili naweza kuingia kwamba wanachukia kwamba kwa nini namkopi Ali. Sasa kama mnachukia kwamba mimi kumkopi Ali, jiulizeni kwa nini wazungu wenyewe wanakopi, alafu na sisi tunapenda sana kuwathamini wazungu. Mimi namkopi ambaye ni mtu wangu ambaye wa taifa moja na mtu ambaye ni mkubwa. Kama sijamkopia nikamkopi nani? Chris Brown ananijua mimi Chris Brown? Siwezi, kwa sababu ule mtu ambaye yuko mbali na mimi atajuaje mpaka kufikia kwamba kuna kijana Zanzibar bwana anafuata nyendo zako hivi na hivi. Hiyo ni ngumu. Kwanza mtu hakuna kitu kizuri mtu kwanza kuanza nyumbani. Naanza nyumbani, unaonesha upendo. Nashukuru kwanza katika asilimia watu 70 nzima mpaka sasa hivi nimepata kitu ambacho kikubwa. Nimefurahi sana kukiona hicho kitu. Nimefurahi, lakini kwa wale wanaochukia kwangu mimi nothing, wacha wachukie, lakini wajue mimi nafanya kazi. Endapo utaponichukia kwangu mimi ndo naletea changamoto ya kufanya kitu kizuri. Wewe ujue sasa kama huyu dogo ambaye anafanya hivi vitu yeye mwenyewe ana bidii nacho yani. Mimi kwanza naweza kusema kitu kimoja, mimi ni shabiki wa Ali zamani sana, yani zamani. Sasa endapo mimi nitapobadilika na kwenda sehemu nyingine, taitwa mnafiki, na mtu mnafiki hata Mwenyezi Mungu ampendi. Mimi ni shabiki sana wa Ali, yani mpaka kufikia hivi, kufikia kuimba, yani nikifika sehemu yoyote naweza kusema ni Ali. Mtaje nani kama sio Ali? Kwa sababu Ali ndo kila kitu kwangu. Mtu ambaye namkubali na mwenyewe anaelewa mimi kama anamkubali.
Tutarajie kitu gani 2020? 2020 imeanza. Tutarajie kitu gani kikubwa kutoka kwako wewe? Una project za movie, tumeona pata kuona unacheza movie. Hivi ni kweli sasa hivi umeanza kuingia kwenye movie?
Pesa inatafutwa popote kakaangu. Unachisama maisha yanavyoenda, ukiona amekuelekea huku unaambia ndo ubezi. Lakini nashukuru nimeingia kwenye sanaa, watu wamenipokea mikono miwili tangu wazazi kukataa mpaka sasa hivi at least wanaleta upendo kwangu mimi, kwa sababu na si yote mpaka wazazi kukubali. Naweza kuzungumza kitu kimoja. Unajua hii sanaa iko hivi. Mimi naweza kusema nina kipaji. Sawa, na kipaji, nashukuru Mwenyezi Mungu kanipa kipaji. Lakini kwa wasanii ambao wanatutangulia, wasanii wetu wakubwa, wasanii wetu wakubwa. Na usishangae kwa nini nimempenda Ali, kwa sababu Ali kwanza mtu ambaye lifestyle yake ambayo watu wengi sana inawashangaza. Na wanasema ambao upeo wao mdogo wa akili wanasema Ali ni mtu ambaye ana pesa. Ingekuwa na pesa yule ingekuwa na majumba kama Ali.
Hivi karibuni kuna taarifa zinazosambaa Mani Water kudai pesa yake milioni 4. Bana, mtetea Alikiba kwamba ana pesa na baada inabidi kwanza ule mkwanja wa Mani Water tuweke sawa.
Kusema kweli kakaangu, swali hilo siwezi kuliingilia, lakini sidhani kama Ali anadaiwa. Ali ni mtu mkubwa sana, ukitizama yuko Yani lebo, yani yuko sehemu kubwa kutizama kama Sony na pesa tuseme ndo wale anashindwa kumpa kweli. Hilo kitu mimi siwezi kuamini, nahisi kama anatafuta kiki.
Sasa hivi kuhusiana na kinywaji cha Alikiba mzee, hatukioni. Ili likoje hili na wewe pale King Music sasa hivi ni nyumbani. Hivi ulishawahi kuuliza oya inakuwaje hii bidhaa mbona haipo?
Hii bidhaa sidhani kama ipo, ila inatafutiwa siku tu, na natumaini hakuna, yani natumaini itakuja Sony, ingawa mimi sio mwenyewe, lakini nasema kwamba itakuja soon kwa sababu nishie kumsikia interview anafanya kwa Millard Ayo kama sikosei, alisema soon kwa sababu kuna utaratibu tu ulitokea mambo madogo madogo, lakini soon nahisi tukae mkao wa kula, mkao wa kunywa. Tuisubirie tu Bonfire. Yes.
Meneja, umejipangaje juu ya kumpromote msanii wako na kumbrandi ili afikie malengo yake yale anayohitaji? Ili watu wengi wanajua kwamba hiki kipaji huenda kikapotea.
Ya, unajua sasa hivi katika tasnia yetu ya sanaa vijana wengi sasa hivi wamekuwa wanaogopa. Umeona? Wanaona labda mtu kijana, vipi nitaweza kumsimamia mtu kijana mwenzangu? Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea, ugomvi, umeona? Sometimes mademu kama mambo kama hayo hapo yanaweza kutokea. Lakini kwa upande wangu mimi nilipanga vizuri tu. Kama leo hii ambavyo mmeona GQ Online TV imeweza kutufikia na kuweza kufanya interview ndogo pamoja na msanii wangu. Kwa hiyo nadhani bado mtaendelea kuona exclusive nyingi sana kupitia television, pia kusikia kupitia radios. Na pia so hivyo tu, bali pia mmeweza kumuona msanii wangu katika matamasha mbalimbali, na so yeye peke yake. Management hii ambayo inatambulikana kwa jina la Island Talent Management ITM. Kuanzia leo mkisikia hilo jina mjue kwamba hii ni management ambayo inaweza kusimamia vijana hususan katika sekta ya entertainment. Na nikizungumzia entertainment nitakuwa nazungumzia sehemu tofauti pamoja na muziki, fashion na mambo kama hayo hapo ya vijana. Ni kuweza kujiinspire, umeona? Kwa mimi kummanage yeye sio kwamba nina pesa na kitu gani, hapana, ila na idea na njia ambazo naweza kumfikisha yeye sehemu ambayo yeye mwenyewe anapataka.